Kwenye makaratasi Yanga dhidi ya Mashujaa inaonekana kana kwamba ni mechi rahisi sana, kwa sababu Yanga ni timu inayoongoza katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, ina pointi 34 baada ya kucheza mechi 13, imefunga mabao 32, imeruhusu mabao 6. Lakini Mashujaa ni timu ya pili kutoka mkiani, imecheza mechi 13 kama Yanga, lakini ina pointi 9 tu. Yaani moja ina pointi 34, nyingine ina pointi 9. Tofauti kati yao ni pointi 25. Sio? Lakini Mashujaa mpaka sasa wamefunga mabao 9 tu. Yanga wamefunga mabao 32. Mashujaa wameruhusu mabao 18, Yanga wameruhusu mabao 6. Mashujaa ni ya pili kutoka mkiani, Yanga ya kwanza juu mwa msimamo wa ligi kuu. Unaweza ukaona ni kwa nini tunaposema ni mechi rahisi kwenye makaratasi. Kinara wa ufungaji Yanga ni Stephane Aziz Ki, ana mabao 10, ana assist 2. Timu nzima ya Mashujaa ina mabao 9. Yaani haifikii hata idadi ya mabao yaliyofungwa na mchezaji mmoja tu wa Yanga ambaye ni Stephane Aziz Ki. Ndio zinakutana kwenye makaratasi, bado inaonekana rahisi. Lakini kiuhalisia kwa uwanjani ni mechi ambayo ni inaweza kuwa na ushindani mkali sana, kwa sababu Mashujaa hii ambayo ina matokeo haya ninayoyaeleza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kiasi kikubwa sio ya sasa, kwa sababu hii ya sasa imepata nyongeza wachezaji wapya, wachezaji wenye uzoefu katika Ligi Kuu Tanzania Bara na ambao Mwalimu Mohamed Baresi pindi akiwatumia basi watakuwa na chachu kubwa kwa Yanga katika mechi ya leo. Hawa ni pamoja na wa kwenye safu ya ushambuliaji, safu ya kiungo na ulinzi. Kwa lugha nyingine, Mashujaa wameimarisha idara zote tatu mule uwanjani: ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye ushambuliaji wamemuongeza Reliant Lusajo kutoka Namungo, ambako akiwa huko Namungo alicheza mechi 11. Katika mechi 11 akapiga mashuti 14, 10 yamelenga lango, kafunga mabao mawili, katoa assist 2, dakika alizocheza zikiwa ni 821. Lakini wamemuongeza pia Ibrahim Ame, beki wa zamani wa Coastal Union ambaye ameshacheza klabu mbalimbali nchini ikiwamo Simba, Mtibwa Sugar, KMC na sasa ametolewa na Mashujaa. Lakini yupo Balama Mapinduzi Kipenseli, yupo Patrick Mutale amesajiliwa katika dirisha dogo. Yupo kiungo Omari Omari kutoka klabu ya Tanzania Prisons amesajiliwa na Mashujaa wakati wa dirisha dogo la usajili. Samson Madereke yupo, mchezaji mwingine ni Mpoki Mwakinyuke mzoefu. Na lakini pia ndani ya Mashujaa yenyewe inao nyota kadhaa ambao pengine walihitaji nyongeza tu ya nyota wenzao wengine ili kuifanya timu iwe kali zaidi. Hawa ni pamoja na nani? Ni pamoja na Adamu Adamu. Adamu Adamu ni mshambuliaji ambaye mpaka sasa ndani ya Mashujaa ndiye amechangia mabao kwa asilimia 67 mabao yote alifunga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa sababu gani? Yeye mpaka hapa tunapozungumza, kabla hata ya mechi dhidi ya Simba ambao alifunga 1-0 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, alishacheza mechi 11. Katika mechi 11 alikuwa amecheza dakika 892 akiwa amepiga mashuti 9, matano yamelenga lango, matano yote yaliyolenga lango ni mabao, na pia ametoa assist moja. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 6 kati ya yale mabao 9 waliofunga Mashujaa. Lakini yupo Omari Kindamba, yeye ni beki. Ameshacheza mechi 11, alikuwa dakika 900, yeye amepiga mashuti manne, manne yote yamelenga lango, lakini kafunga bao moja, katoa assist moja. Kwa hiyo unaona hapa Omari Kindamba na Adamu Adamu walichangia mabao 8 kati ya 9 kabla ya kipindi cha usajili wa dirisha dogo. 8 kati ya 9 tunazungumzia asilimia 89. Hawa ni miongoni mwa nyota ambao wamo ndani ya Mashujaa wakiungana na wake na Reliant Lusajo kuifanya Mashujaa ya kocha Mohamed Baresi iwe kali zaidi. Lakini pia wamo walinzi kina Shadrack Amos, wapo akina Saidi Juma Makapu na wengineo. Kwa ujumla inatarajiwa kuwa mechi kali kwa sababu ya hiki nilichokieleza juu ya kuimarika kwa kikosi cha Mashujaa. Ni matarajio yangu kwamba Mashujaa licha ya kuimarisha kwao kikosi, mwalimu Mohamed Baresi hata mara moja hatafanya kosa la kutaka kufunguka. Yes, kucheza mpira wa wazi na Yanga kwenye uwanja wa Chamazi Complex ambao unaruhusu mpira kutembea. Akifunguka inawezekana ndio, lakini ni hatari kucheza na Yanga ya mwalimu Miguel Gamondi inayotumia mara nyingi mfumo wa 4-2-3-1 katika uwanja ambao unaruhusu mpira kuchezwa. Ni hatari sana kwa Mashujaa. Ni matumaini yangu kwamba watazuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Wataiheshimu zaidi Yanga na kushambulia kwa kushtukiza. Wakifanya hivyo, pengine inaweza ikawasaidia kwa sababu wana washambuliaji wenye kasi kama Adamu Adamu, kama Relant Lusajo anayejua mahala pa kusimama ili waweze kuwadhuru kwa mashambulizi ya kushtukiza. Lakini wakiyafanya hayo pia wanapaswa kuwa makini, kwa sababu Yanga pindi wanapokutana na timu inayopaki basi zaidi, halafu kikosini akawepo Mudathir Yahya basi mchezaji huyu kiungo wa ulinzi ambaye hupata nafasi ya kuwa box to box, kwa maana ya kwamba anakwenda mbele na kurudi nyuma, huku nyuma akimwacha mwenzake Khalid Aucho Doctor, ni hatari sana pindi wanapocheza na timu inayopaki basi, kwa sababu Yanga mfumo wake wa 4-2-3-1, wale wawili huwa ni Khalid Aucho Doctor Mganda huyu pamoja na Mudathir Yahya basi. Yeye Khalid Aucho Doctor majukumu yake wanapocheza huwa wanagawana, yeye huwa anaelemea zaidi kwenye eneo la ulinzi akishirikiana na mabeki wao wakati. Cheza yake mara nyingi huwa si ya kuvuka katikati ya mstari wa uwanja hata pale wanaposhambulia sana. Lakini Mudathir Yahya basi ndiye hupata nafasi, ruhusa ya kwenda mbele zaidi akiungana na viungo wa ushambuliaji wao na washambuliaji wao katika siku husika ili kuongeza idadi yao katika eneo la wapinzani kwenye final third na hatimaye kutafuta mabao. Imethibitika hivi karibuni Mudathir Yahya Abbas amekuwa mwiba mchungu kwa timu zinazopaki basi zikicheza dhidi ya Yanga. Kwa mfano, msimu uliopita Yanga walicheza na Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Chamazi, hali ilionekana kwa ngumu, lakini kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas mwisho wa siku Yanga walishinda kwa mabao 4-1. Mabao mawili kati ya hayo yalifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Lakini katika mechi waliocheza dhidi ya Namungo msimu huu ni mechi mojawapo ambayo Namungo chini ya Cedric Kaze ambaye hivi sasa hayupo tena Namungo, yupo Mwinyi Zahera kama head coach. Lakini wakati wakiwa na Cedric Kaze, kocha wa zamani wa Yanga, walipocheza na Yanga, Namungo walizuia sana, walipaki basi wanashambulia kwa kushtukiza. Matokeo yake mpaka kuelekea mwishoni mwa mechi, mechi ilikuwa bila bila. Ni ngumu mno kwa Yanga ambayo kwenye makaratasi itazamiwa itashinda. Ikawaje sasa? Kuelekea dakika za mwishoni kabisa, kwenye dakika 88 89, Mudathir Yahya Abbas akaihakikishia Yanga ushindi kwa bao alilofunga baada ya kupokea vipas set, tunasema cutback pass kutoka kwa Kouassi Attohoula Yao kutoka upande wa kulia, huku akiwa amesimama katika eneo sahihi akiwaacha walinzi wa Namungo, akafunga bao ambalo liliwafanya wapate pointi zote tatu kwa ushindi wa bao 1-0. Juzi juzi tu hapa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Chamazi, Dodoma Jiji walikaza haswa, walicheza vizuri sana hasa katika kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Walikubali kuwa wa pili, wakiacha Yanga iwe dominant, itawale mechi, lakini wakiziba mianya ya Yanga kuweza kufunga. Nini kilitokea? Kuelekea mwishoni kwenye dakika ya 85 Yanga wakapata bao. Ilikuwa vipi? Ni kwa kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas aliyekuwa amesimama katika eneo sahihi akiwa amewaacha walinzi wa Dodoma Jiji na kufunga bao hilo ambalo liwafanya washinde bao 1-0 katika mechi ngumu ambayo mwisho wa siku aliondoka na pointi 3. Mifano iko mingi juu ya Mudathir Yahya Abbas, namna anavyoweza kuwakwepa walinzi wa timu pinzani na kusimama katika maeneo sahihi akisubiri mipira ili afunge, na hususan pale timu wanapocheza nazo zinapopaki basi. Yeye ni mzuri kuhama kutoka katika eneo lake la kiungo wa ulinzi kwenda juu karibu kabisa na lango la wapinzani akisubiria mipira, na bila shaka anatekeleza maelekezo ya kocha Miguel Gamondi hususan wanapokabiliana na timu inayopaki basi. Hivyo Mashujaa kama watahitaji walau kupata matokeo chanya, iwe sare au kushinda, bila shaka watazingatia mambo mawili ya msingi. Moja, kuheshimu Yanga, hilo ni la msingi sana. Lakini pili, wakati wanaheshimu Yanga waangalie kuna mchezaji mwenye jezi namba 27 Mudathir Yahya Abbas akipangwa wakiwa wanakabiliana naye, basi itapaswa wawe naye macho, kwa sababu ni mzuri sana katika kutumia hizo fursa, hususan kuelekea mwishoni mwa mechi, anajua mahala pa kusimama. Lakini wajue pia wakati wakiyafanya hayo wanakabiliana na Yanga ambayo inao wachezaji wenye uchu wa kuipatia matokeo chanya timu yao. Hapa tunazungumzia Maxi Mpia Nzengeli ambaye ana mabao 7 na assist 2. Kuna Peodoh Pacome Zouzoua ambaye ana mabao 4 assist 2. Kuna Kouassi Attohoula Yao ni beki tayari ana assist 5 ana bao 1. Mudathir Yahya Abbas huyu nilitoka kumtaja mpaka sasa. Tuseme kabla ya mechi dhidi ya Dodoma Jiji alikuwa amecheza mechi 10 dakika 645, amepiga mashuti 9, kati ya 9 matano yamelenga lango, alikuwa ameshafunga mabao 2, assist 1. Hivyo bao dhidi ya Dodoma Jiji iliongeza idadi yake ya mabao kutoka 2 kwa 3 na ana assist 1 kwa ujumla, amechangia mabao 4 kati ya mabao 32 aliyofunga Yanga mpaka sasa. Kwa hiyo Mashujaa wakati wakitekeleza kile nilichotoka kukitoa kama Mapendekezo juu ya namna gani wapate matokeo chanya dhidi ya Yanga iliyo kwenye kiwango bora ni pamoja na kuzingatia juu ya kuwapo kwa huyu Mudathir Yahya Abbas mwenye uwezo mkubwa wa kuwadhuru wapinzani wanaopaki basi, lakini wakifanya hayo pia wazingatie juu ya kuwapo kwa wachezaji wengine wa Yanga wenye kuweza kuleta madhara wakati wote, akiwamo pia Clement Mzize Walid, Kennedy Musonda na mshambuliaji mpya Joseph Guede, raia wa Ivory Coast ambaye anasubiriwa kwa hamu afunge bao la kwanza ili mashabiki wa Yanga apate kushangilia, maana mpaka sasa bado hajapata fursa ya kutikisa wavu wa timu pinzani. Je, itakuwa vipi? Ni dhahiri matokeo ya mechi ya leo yatategemea sana namna ambavyo wachezaji watatekeleza mipango kazi ya walimu Mohamed Baresi wa Mashujaa na Miguel Gamondi Mwargentina huyu wa Yanga, kwa sababu inatazamiwa Mashujaa wataheshimu sana Yanga, watakuwa wanakubali kuwa timu ya pili, second best team uwanjani, wakizuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza, wakitumai sana wachezaji wao wenye kasi kwenye safu ya mbele. Hapa nazungumzia Adamu Adamu, nazungumzia na mzoefu Reliant Lusajo ambaye hujua mahala pa kusimama. Lakini pia itategemea namna ambavyo Yanga ambao bila shaka watamiliki zaidi mpira watakuwa ndio dominant, lakini watawezaje kutengeneza nafasi kutokana na namna wanavyomiliki mpira na namna gani watatumia hizo nafasi wanazozitengeneza dhidi ya Mashujaa ambayo itakuwa na ulinzi imara sana kwenye eneo lao. Hayo ndiyo naona yataathiri mechi hii, yatawezesha timu gani ishinde au matokeo yawe sare. Namna watakavyojilinda Mashujaa na kutumia mipira ya kushtukiza, counter attacks, na namna ambavyo Yanga watatawala zaidi mechi, lakini watakavyotumia fursa watakazokuwa wakijitengenezea. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.